Ayo, habari yako tena mpenzi mtazamaji wa Fad Media, karibu katika chaneli yetu ya Fad Media. Nam nikusalimii kwa jina la Fad Media, naitwa Tanjana Francis, lakini unaweza kuniita Sister T. Kama ndo kwanza unaingia kwenye chaneli yetu leo, ikiwa ni siku yako ya kwanza kabisa kuingia katika chaneli yetu, basi sio mbaya ukilike videos, pia ukicomment, pia usisahau kabisa kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata updates zote ambazo tunakuwa tuna update katika channel yetu. Hii ni Fad Media tena na tena, nikombe tena, sisi hapa tunakuletea stories zote ambazo zimetrend katika mipaka na ya ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Yep. Sasa stori zote za wasanii wa Bongo, stori zote za nje utazikutana nazo hapa hapa. Kwa usihangaike, usiende mbali kote huko kuhangaika kuteseka. Baki hapo hapo katika kiganja chako cha mkono na Fad Media ndo rafiki yako awe jirani yako. Ili kujiunga na familia yetu, basi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza alama nyekundu kwa ajili ya kusubscribe ambayo imeandikwa subscribe. Sasa unaambiwa kweli wahenga wanasema maisha ni nipe nikupe. Kama wewe hutoi, labda sio mtoaji wa vitu, kupata kitu inakuwa sio rahisi sana. Kumekuwa na skendo ama kasumba kwamba yani superstar anapostiwa sana na watu, lakini watu wanaomposti sio rahisi yeye kama superstar kufanya nini? Kuwa post back ama kurepost zile post zao, labda kurepost ikitokea umempost, yani umejipost labda ukamtag kwenye kitu ambacho kinamhusu, mfano labda wimbo wake, hapo kidogo ndo anaweza kufanya nini? Akakurepost. Lakini kwenye issues zingine sio rahisi kwa sababu hawezi kuaccommodate kila mtu. Sasa hii hapo imetokea jana ambapo Diamond Platnumz alikuwa ana birthday party yake, alikuwa akisherehekea siku yake ya kuzaliwa, si ndio? Tukaona akaanza kucelebrate na nili pre-birthday na birthday yenyewe hivyo. Sasa watu wengi kama Watanzania, mashabiki zake, amepostiwa worldwide, unajua people outside Tanzania, yani every fan wa Diamond Platnumz siku ya jana aliweza kumpost Diamond Platnumz. Sasa lakini Gigy Money, Mama Mylar aka Gigy, yeye hakuweza kumposti kabisa Diamond Platnumz. Zaidi alichokifanya, alipost biashara zake, aliendelea na post zake za kila siku, hakuhangaika kabisa na sherehe ya mtu ama birthday ya mtu. Na alipohojiwa na kuulizwa kwa sababu gani amefanya vile, wakati yeye na Diamond Platnumz ni wana kabisa, washikaji wazuri tu, kila mtu anajua kwamba Gigy na Diamond they're friends. Akasema kwamba yeye alifunguka, akasema kwamba yeye hajampost Diamond kwa sababu hajawahi kumuona Diamond akimposti yeye even a single birthday yake. Diamond hajawahi kumpost Gigy Money. Kwa yeye kama Gigy kumpost, it's like anakuwa yani anajishobokesha hivi. Kwa Gigy aliamua kubalance shobo kwenye birthday ya nani, ya Diamond Platnumz, japokuwa ni superstar yes, tunajua, lakini Gigy akaamua a balance shobo. Kwa hiyo akaendelea kupost mambo yake kama kawa, akapost mambo yake, shughuli zake mbalimbali zilikuwa endelea kuzipost. Yamma akasema sawa, watu mnampost, mnatumia muda mwingi kumpost mtu, lakini mkumbuke yeye yuko busy na kufanya nini? Na kufanya sherehe yake, haangalii hata hizo post zenu ambazo mmempost, sijui wishi sana, sijui nini, yani vitu vingi mnavyompost na kuandika havimfikii, yani kwa sababu yeye anakuwa hana muda wa kuangalia hizo posts. Kwa hiyo yeye akaona ni bora aendelee kutafuta pesa kwa sababu akaunti yake anadai kwamba akaunti yake inalipiwa every post ambayo anapost na kumpost Diamond Platnumz itakuwa ni post ya free post, kwamba itakuwa hajalipiwa, yani hajalipwa kwa ajili ya kumpost. So akashindwa kumpost mshikaji wake mwanaye wa nguvu, lakini ndio hivyo hakumpost siku ya birthday yake ambayo ilikuwa jana. Lakini tusisahau kusubscribe, kucomment na kulike videos. Lakini pia siku jana amezaliwa Diamond Platnumz na mtoto wake, lakini siku ya hii leo amezaliwa Mbosso Khan. Ya Mbosso Khan amezaliwa siku ya hii leo.
Kona yeye atakuwa na celebrate sherehe birthday yake, siku yake ya kuzaliwa. Yep. Kama ulikuwa hujui basi ujue leo Mbosso Khan kazaliwa. Yep, this is Fad Media na The Voice ni ya Tanjana Francis, unaweza kuniita